Karibu sana Uchumi Zone. Pato la taifa kwa robo ya pili ya mwaka limeongezeka kutoka asilimia 5.8 katika kipindi hicho kwa mwaka 2015 na kufikia asilimia 7.9, kasi ambayo imechangiwa na ongezeko la uzalishaji gesi asilia. Richard Chizoza ameandaa taarifa inayosoma kwako na Golgano Makarobo.
Kwa Tanzania kutumia bidhaa kutoka nje ambazo zinaweza kuzalishwa nchini ilikuwa ni kawaida, lakini jambo hilo limeanza kupigwa vita na serikali. Mkurugenzi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa amesema kupigwa marufuku uingizwaji wa bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini kumepunguza asilimia 15.7 uingizwaji wa bidhaa. Bidhaa zinazopelekwa nje ya nchi nazo zimeongezeka kutoka asilimia 8.8 mwaka 2015 na kufikia asilimia 14.4 kwa robo ya pili ya mwaka.
Tumeanza sasa nchi yetu kuzuia uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, na tunatumia mazao yetu, vifaa vyetu tunavyozalisha ndani ya nchi kupeleka nje ili kupata hela za kigeni. Hiyo ni faida moja kubwa.
Dr. Chuwa amesema katika kipindi hicho cha robo ya pili ya mwaka, pato la taifa limefikia thamani ya shilingi trilioni 11.7 ikilinganishwa na shilingi trilioni 10.9 kwa kipindi hicho mwaka 2015, huku uchumi ukikua kwa kasi.
Pato la taifa katika robo ya pili ya mwaka 2016 limeendelea kuongezeka kwa kasi ya asilimia 7.9 ikilinganishwa na kasi ya asilimia 5.8 katika kipindi kama hicho cha Aprili Juni mwaka 2015.
Mkurugenzi huyo amesema kutokana na rasilimali zilizopo, Tanzania ni moja ya nchi zenye nafasi ya kuwa na uchumi wa kati, lakini Dr. Chuwa anautaja wivu kama kikwazo.
Tuna rasilimali watu wapatao milioni 50 sasa. Kwa nini sisi tusiende uchumi wa kati? Kwa nini tusiwe na nyumba zote zina mabati, zina vigae, zina tiles, zina kila kitu? Tatizo letu ni nini wa Tanzania? Na tunafanya nini Tanzania kama serikali?
Ripoti hiyo imeonyesha pato la taifa kwa bei za soko katika kipindi cha robo ya mwaka ya pili ya mwaka 2016 ni shilingi trilioni 26.7 ikilinganishwa na shilingi trilioni 23 kwa kipindi hicho mwaka 2015.